Nani? Sio mtu, Yesu. Anayemtumikia Yesu huwa angaliagi watu wanasemaje, angalii zamu ya nani, angalii tuko wangapi, angalii wamekuja wenzangu tuliopangwa nao hawa wajaja. Huyo ndio anayemtumikia Yesu. Lakini ambaye anamtumikia mtu au analitumikia kanisa jengo, huwa anaangalia wangapi tumepangwa, anaanza na kulalamika, mlitupanga nikaja peke yangu, ndio maana sijafanya, ndio maana hatujafanya, nilijikuta niko peke yangu. Huyu anatumikia kanisa jengo, anamtumikia mchungaji Kasomo, sio Yesu. Anayemtumikia Yesu huwa angalii wako wangapi na angalii wengine wamekataa au vipi. Anayemtumikia Yesu huwa yuko peke yake. Anayemtumikia Yesu hawezi akakuta kanisani waliopewa zamu ya kufagia hawajafika, yeye akakaa eti anasubiri wafagie waliopangwa. Huyu amtumikie Yesu. Anayemtumikia Yesu huwa anatumika, au amepangwa hajapangwa, anatumika tu. Huyu anamtumikia Yesu. Nawaambiaga watoto wangu mimi, nikikuta kanisani hapajafagiwa nafagia. Nafagia mwenyewe. Mkizubaa kuongoza sifa nashika mic naongoza mwenyewe. Nikikuta chooni hapajapigwa deki, hapajawekwa maji, naweka mwenyewe. Maana mimi simtumikii mtu, namtumikia Yesu. Na kule kila mmoja atavuna alichokipanda. Na wasiwasi gani? Eti wazee wa kanisa. Na wasiwasi gani? Kwa sababu kila mmoja atalipwa. Sasa usitumike wewe na mimi nibaki nimezubaa. Eti uzubae zubae kuimbisha sifa na madoido yako na kunyang'anya maiki. Naimbisha mwenyewe. Na uimbaji wenyewe wa siku hizi huwa madoido mengi. Naimba kizungu. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Alafu nikuone unaharibu ibada, nikuachie. Kwambia wewe acha hayo mambo, lete mic. Na ikamata mwenyewe. Alafu ndio unaanza kupiga za kizee sasa. Wewe uone kama utukufu wa Mungu hujashuka. Na mimi nitalipwa na ajira yangu nitaipata safi. Mimi nawaambia acheni mambo ya kuigaiga. Toa sauti yako. Pua yako ina tanuru kubwa la kupumulia. Sio ya kizungu hiyo. Mzungu ndio anaimba kama anawafua. Yesu Bwana, ni Bwana. Wewe una tanuru Mungu alikuwekea la kisawasawa. Toa sauti. Watuka. Kila mmoja ameumbwa na Mungu kwa design yake. Sio kuigaiga tu. Na miondoko ya siku hizi. Wewe, mimi nataka nisifu Bwana, nitifue moyo. Siabudu mimi. Unajua kuna nyimbo za kuabudu, kuna nyimbo za sifa. Sasa siku hizi havieleweki. Sisi tunaabudu, sisi tunasifu, havieleweki. Kusifu na jasho linatoka. Kama nimeona kiongozi wa sifa kakoti kanaloa, hiyo ndio safi. Na sifu, jamani pigeni makofi. Na maiki yenyewe inashikwa. Hey. Hey. Kuna vioja siku hizi. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo namtukuza. Alafu anajifurisha. Nilipoingia kanisa moja nilikuwa nahubiri mwaka jana, nilikuwa nahubiri Kigamboni Dar es Salaam, kanisa la TAG wameniita, nikajionea vituko. Nikamwambia mchungaji, mmefariki ni wazima nyie? Kwanza mchungaji hayupo huko, kakaa huko. Kule kayaachia mapagani yalivyovaa sasa. Mama Masanja ungekuwepo. Yalivyovaa huko, ama dramu yote, marumu yote yako huko. Alafu mchungaji eti kaja huko. Hivi kweli kabisa umwachie mpagani madhabahu, wewe utoke kwenye madhabahu kuhani uje ukae huko. Madhabahu imwachie mpagani.
Kwa sababu nilipokuwa nimekaa pale na mchungaji naangalia mbele, yani naona wapagani tu ndio wamejaa pale. Wengine wanajifurisha, najua tu kabisa huyu amejifurisha, hajafurika lolote huyu. Nikasema ngoja wamalize wanipe mic. Wataelewa. Na waliponipa mic wakataka, unajua waimbaji wana tabia, wakiimba wanachomoka hivi kwenda nje. Nikamwambia rudini wote hapa, kapo tunyoshane. Simameni njooni hapa. Kama vile nataka kuwapa wimbo mwingine waimbe. Nikamwambia jamani, mmemwonaje huyu alivyovaa? Angalia chini kwanza. Soksi hana, kasura kenyewe kameishia hapa. Alafu huku kamekuja kakaishia hapa. Alafu ana mabangili mengine ni ya ushanga. Wengine wanasema eti bendera ya taifa, bendera ya taifa ushanga. Alafu huku napo ana likacha lingine sijui ya Simba na Yanga sijui na nini. Alafu kavaa na cheni. Kachomekea mkanda hana. Sema hivi, acheni kutaniana jamani. Hivi mmeniita hapa kwa ajili ya kuhubiri. Nianze na nani sasa? Maana ndio siku ya kwanza Jumapili na ubiri, alafu Jumapili jioni ndio nianze mkutano. Nikasema nianze na nyinyi, nianze na wale wa nje. Mchungaji anasema baba nisaidie, baba nisaidie. Nikamwambia mama nitakusaidiaje? Chachamaa, fukuza wengine. Na wewe umekaa huko, madhabahu umeacha. Eti tumekuja mzee Kasomo hapo hayupo, kakaa kule chini. Alafu huku kayaacha mapagani ndio anacheza hapo. Kasketi kameishia humu, alafu unarusha na miguu hivi. Hivi unategemea kutokee nini? Eti twende nyuma, twende nyuma, turudi mbele, turushe. Turushe kasketi kaumu kweli, unategemea patarushika? Sema jamani, watumishi wa Bwana, hebu tujiheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kama unanipenda punga mkono namna hii. Tunaenda wapi? Na kwenda mbinguni sio mchezo wapendwa. Tusifikirie tunaenda kwa mawazo yetu. Tulazima tufate neno linasemaje. Biblia hii ndio ramani ya kwenda kwetu wapi? Mbinguni. Zaidi ya hapo usiseme mimi nasikia, najisikia, naongozwa, nimeota ndoto, nimeona maono. Hakuna cha maono wala mawazo yako. Mbinguni unaenda kwa kufuata hii katiba. Ukienda kinyume na katiba hii uendi. Maana siku hizi zimeinuka elimu, mimi najisikia. Mimi Bwana amenionyesha. Amekuonyesha tofauti na neno lake, amekuonyeshaje wewe? Huyu mimi ameniambia nitaomba peke yangu nyumbani, nyinyi endeleeni tu na maombi. Wewe tulichopatana tumepatana. Na nyumbani kwako hakuna madhabahu. Madhabahu inajengwa sehemu moja tu. Na madhabahu inajengwa sehemu ambayo Mungu kakusudia ijengwe. Sio kila mmoja ajenge ya kwake. Ndio maana madhabahu zote duniani, zote zilizowahi kujengwa, Mungu aliwapa ramani kwamba naenda sehemu fulani kanijengee madhabahu hapo, sio sehemu yoyote. Ndio maana kwenye nyumba zetu kuna vyumba vya maombi, lakini hakuna madhabahu. Madhabahu iko hapo, tukipatana tutakutana madhabahuni, tukutane hapo. Sio najisikia mimi nasali nyumbani, wewe unajisikia? Tunatakiwa tukutane madhabahuni. Na hapa Mungu alipachagua apakalishe jina lake, yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa nafundisha kanisani, nawaambia nguvu ya madhabahu ni kitu gani? Pale kwenye madhabahu kuna Mungu hapo. Nyumbani tuna maombi ya kumuita Mungu, lakini Mungu yupo madhabahuni. Yakobo akaona ngazi imetoka chini imepanda juu, malaika wanapanda na kushuka. Akasema mahali hapa panatisha kama nini, hapa haikosi, ni lango la mbinguni. Akapajenga madhabahu, maana Mungu alikusudia. Ibrahimu anaambiwa toka, nenda mpaka sehemu nitakapokuonyesha, hapo ukanijengee madhabahu hapo. Yaani madhabahu zote ni ramani ya Mungu mwenyewe, hatujengi ovyo ovyo. Ndio maana hata kama ni mchungaji umeitwa, ukienda ovyo ovyo utaanzisha kanisa na litafariki, kwa sababu hiyo sehemu hajaichagua Mungu, umeenda kwa mawazo yako. Lakini kama Mungu Naona mimi hivi, naona hivi. Fuata katiba inasemaje. Siku hizi mandoto na maono yamejaa. Nimeota Bwana amenionyesha. Amekuonyesha sawasawa na neno. Anasema zijaribuni hizo roho, zipime kwanza, zimetokana na Mungu. Sio tu unaibuka ibuka na mawazo yako, umelala ukaona umeshiba makande, unaota unachukua unalifanyia kazi. Achana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka Roho Mtakatifu akusaidie, akushindie ulimwengu, uwe na nguvu ya kupasua dunia hii, uende salama, ufike mbinguni salama, fuata hizi kanuni za Mungu anazotaka uzifanye. Haleluya, haleluya. Mshike mkono jirani yako, mwambie bado tuna safari, na safari hii haitaki utani. Hata kama umepigana vita, anasema heri mwisho kuliko mwanzo. Zingatia sana unamalizaje. Sio wewe kila sifa, mimi nimeokoka mwaka wa ule wa 30. 30 ndio shida gani? Unamalizaje? Kwa sababu pia ukishiba sana matokeo yake unakuwa na kiburi. Ukikaa sana ndani ya wokovu alafu umefilisika ni hasara, bora ambaye hajaingia. Kwa hiyo neno kama hili linapokuja linakuja kuchemsha, kuamsha vilivyolala. Lazima sasa viamke. Na ninajua kuna watu wa Mungu ambao wataamua leo ya kwamba ninaanza leo, sitaki utani tena, sitaki kuzubaa tena, sitaki